Tangia nimejifungua nilikuwa nasumbuliwa sana na mshono. Kila nikienda hospitalini nauliza na shida gani, wananiambia hamna kitu kwenye mshono. Nikamwambia huenda labda mlisahau nyuzi, mbona mshono unanisumbua sana? Wanasema dada, tungekuwa tumesahau nyuzi ungekuwepo hadi saa hizi. Lakini siku ya kwenye mkutano niliingia kwenye maombi nikamwambia Mungu, nataka nijue kinini kinachonisumbua kwenye mshono wangu. Narudi nyumbani kama baada ya siku 3 nikaona kama mshono umechomoza kabisa tumboni. Yaani umetoka kabisa, nyuzi imetoka. Nikasema huu mbona tafikiri nyuzi? Na nikienda hospitalini wananiambia hamna nyuzi. Mbona sasa unauona kama ni nyuzi? Nikamwambia Mungu, wewe ndio daktari wangu. Kama nilivyokuambia Mungu nataka nijue ni nini. Najua wewe ndio Mungu umedhihirisha. Ila siendi hospitalini wala nini. Na utoa mimi mwenyewe. Na kweli namshukuru Mungu nikalala nikauvuta ukatoka ule mnyuzi kama urefu wa miti. Nikasema Mungu wewe nataka nikuabudu kwamba wewe ni Mungu. Na kweli nilipotoa ule nyuzi sikuenda hospitalini, ila nikamwambia Mungu naomba ukaushe mwenyewe. Nikanunua tu dawa na namshukuru Mungu naendelea vizuri, ni mzima wa afya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwasalimu kwanza kwa jina la Yesu. Naamini sio mgeni, ni mara yangu ya pili, naweza nikasema ya tatu kuwepo hapa. Lakini napenda nimshukuru Mungu kwa sababu aliyoyafanya kwangu ni makubwa. Haleluya. Bwana Yesu ni wa ajabu, nimeona katika maisha yangu. Sijaamini, lakini kwa sababu najua yeye ndiye aliyenifanya nifike hata leo. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano ya wiki mbili zilizopita. Nadhani ni kama wiki mbili zilizopita kabla ya Jumapili iliyopita hiyo. Hapana. Sasa naamini ni wiki na nusu, ni wiki iliyopita lile, wiki na nusu. Sasa nilikuwa pale Uyole stendi. Kuna biashara nilitaka kufanya na mtu. Tukawa tumemaliza ile biashara kuifanya, lakini nikapata dharura kwamba nikutane na dada yangu yuko pale Uyole maeneo ya Nsalaga, sio mbali kutoka stendi. Ikabidi nitembee kwa mguu, lakini bahati nzuri nikapata lift ya gari, yani zile daladala. Kwa bahati mbaya ninapokwenda mimi kituo hakipo sehemu ya kushusha. Yule dereva konda yule akaniambia, bwana, basi tutapunguza mwendo, utaruka ili tusivunje sheria ya barabara. Nikasema sawa, lakini mna uhakika mtapunguza? Akasema ndio, twende. Basi nikakubaliana naye. Naamini kuna nguvu ilikuwa inanitafuta huenda, lakini ilishindwa. Nilipofika pale nilipoazimia kushuka, nikamwomba dereva apunguze mwendo. Kweli dereva alipunguza mwendo. Akaniambia, bwana, sasa nimepunguza, basi ruka. Mimi sio mwoga sana, lakini ile siku naamini siku iliandaliwa kweli, nikafanikiwa kuruka kwenye ile gari. Hatua ya kwanza, ya pili, gari ikanivuta nikadondoka chini. Nilivyodondoka nikajiona kama niko salama, lakini bahati mbaya naona tu nimedondoka bwana, upepo mkali, nikaona ni kawaida. Lakini ninapoendelea kujisikilizia nashangaa kumbe gari bado haijapita. Nikaiona hiyo tairi ya gari ya nyuma inapitia mkono wangu. Sikuamini kilichotokea. Nilipoamka naangalia mkono wangu umepitiwa na tairi, lakini naangalia kidole tu kimeumia wala hakijavunjika. Sasa nikawa najiuliza, huyu Mungu kweli alipanga tu kuniepusha? Je, kama ingekuwa si Mungu, si ningevunjika mkono? Lakini nilipokaa nikaendelea kujifikiria, Kumbe maumivu ndani ya mwili wangu bado yapo, ni makubwa, mimi sijayaona. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ndo naanza kuyasikia maumivu makali sasa kwenye mwili. Ikalazimu niende hospitali, wakaniambia tu nipate dawa za kawaida, pia nikiona naendelea vibaya nipate x-ray. Lakini nilipopata zile dawa naona taratibu mwili wangu unarudi ukiwa salama, lakini bado nina wasiwasi kwamba huenda x-ray inanihusu ama vipi. Lakini kwa vile tu nilivyoona tu nimepitiwa na tairi, kwamba ile tairi haikuweza kunigusa kisawasawa, ndio maana nimepata kupona tu. Naamini Mungu alinitetea, nashukuru kwa hilo Mungu, kwa sababu alitenda ni jambo ambalo sikutegemea kama ningekuwa salama. Asante sana.
Nyumbani mwanangu alikuwa amepotea, nashindwa hata kuelezea. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Tulikuwa tumetafuta tumeshindwa, zikapigwa simu polisi, tukawa tumeripoti vituo vyote, wakawa wametupa taarifa kama muda wa saa 7 twende kituoni, kuna mtoto amepatikana. Tulipofika pale wakasema twende maeneo ya Nzovwe, tukawa tumeenda. Tulipofika kule tukakuta sio mwanangu, tukawa tumerudi pale kazini. Tukaendelea kukaa. Ilipofika kama saa 7 kuna mbaba akawa amepiga simu, akawa amesema hivi, kuna mtoto ambaye niko naye mimi, leteni pesa. Sasa mume wangu akawa amekataa, amesema siwezi kutoa pesa. Mimi nikamwambia basi mpe hela tuweze kupata mtoto, akasema siwezi kutoa pesa. Nikawa kwanza kabla, yani vile ilipokuwa saa 10 nikawa nimepiga simu kwa mama mchungaji, nadhani mlikuwa mpo msibani. Mama akasema tunaendelea kuomba. Kwa kweli mkaomba, mlivyoomba, kwa kweli mimi kibinadamu nilikosa nguvu, nilikuwa siwezi kitu, yani nilikuwa nimelemewa, lakini nashukuru kwa maombi yenu. Ilipofika siku ya pili asubuhi, ni muda wa saa 1, kuna yule jirani yangu ana stationari pale pale kazini, akawa amenipigia simu. Alipokuwa anafungua ofisi akamkuta mwanangu amelala toka jana saa 1. Namshukuru Mungu nilimkuta salama. Namshukuru kwa maombi yenu. Namshukuru Mungu. Tena nashukuru sana kwa maombi yenu. Baba mchungaji, kanisa zima nashukuru. Wengine mmekuwa mkinipigia simu, wengine mmekuja kunitia moyo. Nashukuru sana jamani. Asante kwa maombi yenu. Mungu amenitoa kwenye aibu. Nilikuwa siwezi kitu. Nilikuwa siwezi, lakini namshukuru Mungu amefanya. Maana najua shetani alitaka aniaibishe kupitia mwanangu. Asante sana kwa maombi.
Mungu akupe neema, majaribio yote ya adui yasipate nafasi tena. Tunazuia katika jina la Yesu. Kila ambacho adui amekikusudia na kukiratibu katika ulimwengu wa roho kimefutika kama kilivyofutika kwa ajili ya mtoto. Majaribio ya pili, ya tatu, ya nne, yote tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wetu uliyetumaini, msaada, kimbilio, nguvu yetu. Unastahili sifa, kuinuliwa, kutukuzwa, maana umetenda makuu zaidi ya vile ambavyo akili zetu zinafahamu. Rapa ya tushakata rebu karabashana rusi. Tunakubariki Mungu, tunakuinua na kushangilia katika jina la Yesu. Endelea kuwalinda familia hii, endelea kuwabariki, endelea kuwaonekania. Shukrani hizi ziwe manukato mbele ya kiti chako cha enzi, nawe Mungu kaitike na kuwasimamia katika siku zao, katika jina la Yesu, amen.